Haba na Haba, taifa linazungumza.
Na sasa tunakuletea dakika 3 za Haba na Haba.
Zikiwa zimebaki siku 40 kabla ya kura ya maoni kufanyika nchini Tanzania, wananchi wanadai elimu ya mpiga kura haijawafikia. Naitwa Yusufu Mazimu, ndiyo hoja kuu ya wiki hii katika Haba na Haba. Karibu sana. Katika wilaya ya Musoma mjini mkoani Mara, Bwana Chitala Ndege, mkazi wa kata Mwisenge wilayani humo, anasema hana chochote anachokijua kuhusu katiba inayopendekezwa.
Kwa ujumla wake, upande wangu mimi mwenyewe binafsi bado sijawa na elimu juu ya kuielewa zaidi, kwa sababu ijapata upokeo wake wa vipeperushi pamoja na matangazo ya kwenye redio, lakini bado haijatosheleza. Inatakiwa mtu unaona moja kwa moja, unasoma, unaielewa zaidi.
Kauli hii ya Bwana Ndege inaungwa mkono na Bi Maimuna Maimuna kutoka Musoma mjini pia, baada tu ya kumuuliza kama ameandaliwa kupitia elimu ya mpiga kura kama sheria inavyotaka.
Mimi sijaandaliwa na mtu yoyote kwamba labda katiba iko hivi na hivi na hivi, au aidha nimekutana na mtu tu akaanza kunielezea jinsi katiba ilivyo. Sijaandaliwa na mtu yoyote. Yaani ni kitu ninachokisikia tu kwamba kuna katiba, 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 lakini bado sijapewa darasa la kutosha kuhusu katiba yenyewe.
Hatua hii ya elimu ya mpiga kura kutowafikia wananchi wengi wao inawakatisha tamaa ya kwenda kuipigia kura katiba inayopendekezwa.
Kwa jina naitwa Idrisa Ali, niko Dodoma, Tanzania. Kwa upande wangu nahisi sitaweza kupiga kura kwa sababu kwanza hatujaelimishwa kuhusu hiyo katiba pendekezwa na hatujui tutapigia nini au kitu kilichoko mle ndani. Kwa hiyo sitaweza kuipigia hiyo kura, katiba pendekezwa.
Kwa mujibu wa sheria ya kura ya maoni ya mwaka 2013, Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini inapaswa kutoa elimu kuhusu katiba inayopendekezwa kwa siku 60, lakini pia kuzialika asasi za kiraia kutoa elimu hiyo kwa umma. Jaji Damian Lubuva ni mwenyekiti wa tume hiyo.
Kwenye sheria ya kura ya maoni, tume ya uchaguzi ndiyo imepewa yote, ambavyo kwa kweli sisi strictly ingebidi tu tuhusike na mchakato wenyewe, procedure za kupiga kura na kadhalika, lakini hili tumepata maombi zaidi ya 400 kwa upande wa Tanzania bara na 70 visiwani, wafanye hiyo kazi ya kufanya civic education. Wanaweza wakaanza wakati wowote tu baada ya applications zao kuwa zimeshatoka kutoka kwetu.
Zaidi kuhusu elimu kwa mpiga kura na utaratibu unaopendekezwa kutumika kufikisha elimu hiyo, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba mwishoni mwa wiki hii. Mimi ni Yusuf Mazimu.
Haba na Haba, taifa linazungumza.